TAKUKURU mkoa wa Morogoro imebaini uwepo wa abiria wachache wanaotumia treni ya mwendokasi SGR kutokulipa nauli kulingana na safari wanazofanya, hali ambayo inaweza kupelekea Shirika la Reli Tanzania kushindwa kujiendesha kwa siku zinazokuja. Uchunguzi uliofanyika umethibitisha kuwa baadhi ya abiria wanaotoka Dar es Salaam, hususan wanaolipa nauli za kuishia vituo vya njiani kama vile Pugu, ambao nauli yake kutoka Dar es Salaam Pugu inakuwa shilingi 1,000, Soga wanaolipa shilingi 4,000, Ruvu ambao nauli yake shilingi 5,000 na Ngerengere ambao shilingi yake ni 9,000, badala ya kushukia katika vituo vyao, yaani vituo husika, wamekuwa hawashuki na wanaendelea na safari hadi kituo cha mwisho ambacho ni Morogoro, hali inayopelekea shirika kupata hasara. Baada ya kupata taarifa hii, TAKUKURU ilifanikiwa kufanya kikao na uongozi wa shirika la reli SGR kwa ngazi hapa Morogoro, ambao walikiri kuwepo kwa hali hiyo kwa baadhi ya abiria wasio waaminifu. Uongozi umeahidi kuweka utaratibu wa ukaguzi wa tiketi na pia kuchukua hatua kali dhidi ya abiria yeyote atakayebainika, ili ikiwa ni pamoja na kuwalipisha faini ambayo faini hiyo ni mara mbili ya ile nauli aliyopaswa kulipa. Nadhani kama sisi ni watumiaji wa huo usafiri, nadhani kwa sasa tunaona hatua zinazofanyika ndani ya treni ambapo kuna ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika. Sasa nitoe rai kwa abiria wanaosafiri kwa kutumia treni ya mwendokasi kuwa waaminifu na wakweli. Wanapolipa nauli ziendane na safari wanazofanya ili shirika letu liweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Kinyume chake watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Wapiga kura kwa maana ya wale wanaopaswa kuchagua viongozi huwa wanapewa vitu, yani ni vitu vya kawaida, pengine inawezekana ikawa ni fedha, ikawa ni kofia, kanga, vitenge, t-shirt. Itategemeana kwamba na yule mgombea yeye atakavyoona kwamba kitu gani wewe ambacho unacho, yani kwamba wewe unachokihitaji kwa kipindi hicho. Na ishatokea kwamba hata sisi ambao ni wapiga kura, anamwambia mgombea, mbona mgombea aliyopita ametupatia shilingi 10,000, inakuwaje wewe utupe shilingi 5,000? Ili huyu aweze kuwa katika mazingira pia ya kuchaguliwa, ikabidi aweze kuongeza dau. Ndio maana nikasema kwamba kipindi hiki wale wapiga kura wanachukulia kwamba ni kipindi cha nini? Cha mavuno, kitu ambacho sio sahihi. Kwa nini tumchague mtu ambaye anayetumia fedha zake kupata nafasi au kitu ambacho wewe anachokupatia? Kwanza anapokupatia kile kitu anakudhalilisha wewe, yeah? Unajua, pengine hatujui, mtu anapokupatia kile kitu ili uweze kuja kumchagua, anakuwa amekufunga mawazo yako. Na sisi binadamu tumeumbwa na haya. Ukifika tu pale kwenye sanduku la kupiga kura, utaanza kukumbuka zile zawadi ulizopewa. Kwa mfano, utawaza Bigambo alinipa 10,000, labda Sonyo alinipa 20,000, labda Nditi alinipa 15,000. Sasa kati ya hao nifanyeje? Nimchague nani? Ah, huyu bwana mwenye ngina fulani, ah, ngoja tu nichague. Alafu mwisho wa siku sasa, hebu ona athari za rushwa sasa. Umetoa fedha, umepokea hiyo rushwa, labda pengine matokeo yametoka, amepata kura moja. Utamwambia kati hiyo kura moja ndio ya kwangu nimekupigia.